University Awards 2020 daraja lako of course, timu nzima tayari ishadondoka ndani ya Rock City Mwanza, Mwanza, sehemu ambayo wanasema kwamba utajiri ungekuwa ni mawe basi Mwanza ingekuwa inaongoza kwa kuwa na utajiri mkubwa sana. Of course, tuko Mwanza kwa ajili ya kusaka vipaji kwenye vyuo ambavyo vinapatikana hapa Rock City, na tunajua ni vyuo vingi sana na wanafunzi wako excited kinoma noma kwa ajili ya kuona talents zao zinafika sehemu moja, zinahama kwenda sehemu nyingine. Tunaamini kwamba kupitia ajira ambayo inatoka kwenye kipaji, basi mwanafunzi yeyote ama kijana yeyote anaweza kaachieve kitu fulani, na kipaji ndo ajira ya kwanza kwa mwanafunzi, si ndio? Ama kipaji ndo ajira ya kwanza kwa kijana, si ndio? Iko hivyo mzee?
Ndo kitu ambacho tunakitafuta kwa sasa, kwa sababu ni kitu ambacho tumekiangalia kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, kitu tunachokiangalia sasa hivi ni kipaji ndio kitakuokoa. Elimu saizi ni sawa, tunatafuta vyeti, lakini kipaji yani ndio kitu ambacho kinaangaliwa saizi.
Sasa kabla tujaanza kufokeana sana mwanangu, unajua watu hawajakujua unaitwa nani?
E bana, mimi naitwa Pablo, the super presenter in town, the one and only, never seen before. Yeah, you can call me the Pablo Nihil. Natumia Instagram, lakini Facebook natumia Pablo Nihil pia. Yeah, namba yangu ya simu nitakutajia baadaye.
Jamaa kama ananiweka chemba hivi, sijui umemwelewa eh. Huyu jamaa anakwambia ni the best presenter in town. Mzee wangu, nataka niambie kwanza watu wa Rock City Mwanza wao wanapenda vitu gani hasa vijana ambao wako vyuoni?
I say moja ya vitu ambavyo vijana ambao wapo Rock City, sawa, kitu ambacho wanakipenda sana always at the weekend wanapenda sana kuparty. Yeah, yani clubs tofauti tofauti ukiangalia the weekends watu wanaoja mle always wani inaonyesha wazi kwamba jiji la Mwanza limejaa vipaji, kwa sababu watu wengi ambao wanaingia clubs, wana wengi utakuta ni madensa, wengi utakuta ni waimbaji, wengine utakuta ni ma hip hop rap nini na issue kama hizo, lakini tukiangalia kwa upande mwingine wanapenda sana culture. Yeah, culture. Kwa sababu ukiangalia Wasukuma ya culture kwa sana wanafuatilia na ndio vitu ambavyo wanavipenda, na yani watu wanaotoka mikoa ya nje ya jiji la Mwanza wakifika hapa lazima wataadapt hiyo issue ya culture na watapenda culture zao. Wengine huwa mpaka wanafika hatua ya kuiga.
Ngoja ngoja kwanza, mbona mimi nimekaa Mwanza kama siku kadhaa lakini bado sijaadapt culture za Wasukuma Wasukuma, mbona bado?
Kitu ambacho naweza kukwambia Chance is a day ni kitu ambacho nikwambie kwa sasa bana, wewe umefikia jiji la Mwanza na umefikia Ushuani. Angoja,
Ah, ah, ehe. Tusipokeane pokeane, nieleze vizuri.
kwa sababu ukiniambia umefika juzi, si ndio? Jiji la Mwanza ulipofika ukaingia Annex Hotel, right? Jana ukaja The Cask, Ushuani tu hujaingia huko ndani ndani, that's why huja adapt culture yoyote.
Bwana, unajua jana tumetembea bwana, eti kodi tumetembea bwana, tumetembea kwa miguu kabisa kuhakikisha kwamba mpaka tukapanda daladala tukaona lazima tutembee hatua kwa hatua tujue mitaa. Na mimi nimefurahi sana kwa sababu watu wa Rock City Mwanza wana love ya kutosha na of course wamepokea vizuri University Awards mwaka 2020. Kila mmoja ambaye anayepokea Uni Awards anakuambia this is the good thing. Yani ni kitu kimoja kikubwa sana. Na mimi naamini talents nyingi sana ambazo ziko Rock City Mwanza walikuwa wanatafuta platform kama hii hapa. Wewe kama agent wa Uni Awards Tanzania, una kitu gani cha kuwashauri wanafunzi ambao wanapatikana kwenye vyuo vilivyopo Mwanza?
Kwanza kabisa kitu ambacho ningependa kuwashauri wanafunzi ambao wapo vyuo vya Mwanza, cha kwanza kabisa ni kwamba watambue kwamba hii ni Universities Awards 2020 daraja lako. When we say daraja lako, we mean kwamba hili linaweza kuja kuwa daraja lako kwa sababu leo hii tupo upo Mwanza, lakini wanaokutazama ni watu zaidi ya mamilioni ambao wapo Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. You never know, kuna watu ambao ni masponsors wapo nje ya Tanzania wakikuona, and then at the end of the day tutakuja kukuona mbele. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha msingi sana na shout sana kwa management nzima ya Uni Awards kwa sababu imetutengenezea platform ambayo inakuja hot, lakini pia inatengeneza fursa nyingi sana kwa vijana. Nipo na Chance Teaser Day, behind the camera ni Cold Drizzy.
Bwana, huyu jamaa anajua sifa yake.
Yeah.
Kwanza hapo alipo kavaa nguo nyeusi. Huyu jamaa sifa yake ni kwamba kile anachokitia kwenye mwili wake basi kinakaa. Si ndio hivyo? Sasa wewe hiyo sifa unayo ama Mwanza inakuwaje? Bwana, big time kwako Kodriz ambaye uko nyuma ya kamera, lakini pia big time kwake Joe_Clever, umetisha kinoma noma kwenye kamera tu. Naweza nikakuchungulia kwa style hiyo hapo vipi eh? Joe_Clever kwenye Instagram, lakini pia code_Drizzy kwenye Instagram. Big time kwake Naji Eyes, anatuangalia angalia binti fulani hivi ana macho yake fulani hivi, lakini pia anaitwa Chance TZD. Unaweza ukanifollow kwenye Instagram, tunaweza kupiga story nyingi sana kule, alafu michongo Mizima tukaimalizia kwenye page ya Uni Awards_TZ, lakini pia Uni Media TZ. Una kitu gani cha mwisho ambacho unaweza ukazungumza labda, Pablo?
Kitu cha mwisho ambacho naweza kukizungumza kwa sasa ni shukrani sana kwa Uni Media Management, lakini pia ni shukrani sana kwa IFM ambao wametupa time ya kuspend hapa kutafuta vipaji. It means kwamba wanaona ni kuna umuhimu sana wa kufanya hichi kitu Tanzania. Nikukumbushe kwamba I'm Pablo, the super presenter in town, the one and only, never seen before. Let's murder them.
Let's murder them. Yeah, Chance TZD, Mr. OG, plate number B. Dakika nukta, sentensi imeishia hapo.